Kwa hiyo bana meneja, msije mkanidanganya, mimi sidanganyiki nikipita kwenye viwanda. Yaani nimeshakomaa sana. Yaani nimeshakomaa, matatizo ya wafanyakazi ninayajua, ambayo nimeyabaini. Namba moja, hapa vifaa vya kazi changamoto. Kuna watu wanafanya kazi kwenye maeneo ya riski, mashine ziko hivi, inaweza ikatafuna mkono. Gloves zinapaswa ziwepo kwenye baadhi ya maeneo, sio yote, lakini kuna baadhi ya maeneo lazima tuwe na gloves. Kuna maeneo lazima tuwe na viatu vigumu, kwa sababu kazi tunayoifanya ni kweli tunazalisha, ni faida tunaipata kama nchi, lakini mwisho wa siku afya ya wafanyakazi ni muhimu, kwa sababu tusipofanya hivyo tutaandaa taifa la wafanyakazi ambao watafanya kazi kwa miaka 3, 4, 5 na baadaye wote wanakuwa wagonjwa, wengine wanapata ulemavu wa kudumu, wengine watakuwa na ulemavu labda pengine wa muda, lakini huduma za utengemao itakuwa wajibu wa serikali. Wakiugua vifua hapa vikuu, kwa sababu tuna kemikali hapa, uongo? Hizi kemikali tu harufu yake kuivuta, kuna maeneo watu wanaathirika kiafya ukizivuta kwa muda mrefu. Sasa lazima vifaa kinga viwepo, si ndio? Vifaa kinga ni nini? Ni muhimu. Lakini kuna maeneo ambayo yanazalisha joto kali. Kwa mwanadamu hajazaliwa ili akae kwenye joto peke yake muda wote, muda mrefu. Ukifanya kazi miaka 10 kwenye eneo lako moja, section moja yenye joto kali, kuna athari kubwa za kiafya unaweza kuzipata. Na hapa ndo tumerudi kwenye utaratibu sasa hivi wa mikataba miaka 3, sijui miezi mingapi. Nani afisa kazi yuko wapi? Kale ka utaratibu kale ka kisingizio cha umeme miaka kadhaa hapa mkataba hakuna. Hiyo haiwezi kutusaidia. Lazima tuangalie fedha kwanza, utaratibu wa mikataba uwepo, vifaa vya kufanyia kazi viwepo, masaa ya kazi yaeleweke, hela ya nyongeza kama ni hela zinazokuwepo zile posho, sheria yetu tunayo, kima cha chini cha mshahara kinaeleweka, lakini pia utaratibu wa malipo ueleweke, na ndio maana ya kuwa na mikataba. Unanisikia HR? Ndio utaratibu huo, lazima tuwe na huo utaratibu. Sasa tunataka tupate faida, na sisi tunakuja kwa ajili ya mwekezaji, ana changamoto zake za kikodi au mambo gani, lazima mimi aniambie ili tukayafanyie kazi, kwa sababu tunataka kuangalia watu wetu kwenye mazingira wanaofanya kazi wanazidi kuwa salama. Kwa hayo ni mazingatio, hilo la mkataba, swala la muda wa kazi, haki za kibinadamu, chakula. Hapa nikitoka naenda kukagua vyoo ili tuone hivi vyoo na idadi ya watu vinaendana kiafya, si ndio? Hapa nimeongea na section moja, lakini kuna nyingine tena pia kule walikuwa wenye changamoto. Nitaka kuongea nao lakini nikaona kwa sababu uzalishaji unaendelea, nikasema ngoja nifumbe macho, nitarudi wakati mwingine. Sasa ndio maana nimesema haya huwa wanayapenda waajiri haya. Wanapenda kuyafanya haya. Akuongezee mshahara, akupe mkataba, akulipie hela yako NSSF, ahakikishe unaingia kazini muda ambao unatakiwa kwa mujibu wa sheria na kutoka mapema. Akulipe hela yako kama umezidi muda wa kazi, si ndio? Kwa sababu hapo wanaingia watu shift usiku na mchana, uongo kweli? Kuboresha maslahi hapo waajiri huwa wanakuwa wagumu kidogo, uongo mzee? Sogea huku wakuone tu vizuri hapo. Hapo mnakuaga wagumu kidogo. Ataanza kukwambia unajua hela ya umeme, unajua kodi, unajua nini na nini, lakini sisi tunawasaidia huko kote upate faida, alafu na watu wetu nao maisha yao yaboreke, si ndio? Pia tuna maisha bora, kwa sababu nasimamia haki, wala sihitaji cha mtu. Si mnanielewa eh? Ndio maana nimesema mimi na nyinyi tunachukiwa. Wewe unadhani amefurahi huyu mjomba hapa? Umefurahi mjomba? Hajafurahi hata kidogo.
Furahi sana sana.
Eti.
You know, sir, you're talking of
Mtafurahi? Ngumu. Kwa sababu anajua haya nikayasema mimi nikitoka hapa nikaweka hivi, manake kuna kahela katapungua, kaongezeke huku na huku na huku na huku, au sio? Yes, anataka faida tu, na sisi kwenye serikali tunataka watu wetu wawe wazima na maslahi yao yawe mazuri, au sio? Kwa hiyo nataka kusimama kwenye haki na kweli, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ilani yake inasema hivyo, na mlichagua serikali hii isimamie haki zenu. Hatuwezi kukubali watu wa viwandani waonewe wala wafanyakazi waonewe. Tutasimamia haki yenu. Mama Samia oye!
Mama Samia Suluhu Hassan oye!